Watu wengi kuna njia ambazo mmeshajitengenezea wenyewe.
Many people have created their own means.
Siku moja Mungu akakasirika sana na wana wa Israeli.
One day, God was very angry with the children of Israel.
Akamwambia, njia zangu si njia zenu,
He told them, "My ways are not your ways.
mawazo yangu si mawazo yenu.
My thoughts are not your thoughts.
Njia zangu ziko juu sana na mawazo yangu yako juu sana.
My ways are very high. And my thoughts are too high.
Pasitokee kitu kinachokuonyesha pekee ndo njia.
There shall be nothing to show you that the only means.
Pasitokee mtu akakuonyesha yeye peke yake ndo njia.
There shall be no one to show you she is the only means.
Pasitokee hata kazi ikakuonyesha yenyewe ndo njia.
Even not even a job to show this is the only means.
According to faith
Kulingana na sheria ya imani.
and the law of faith, allow anything can be used as a means.
Sheria ya imani. Chochote kinaweza kutumika kama ni njia.
Pengine hicho unachokitegemea kisikae kitumike.
Maybe the one you depend on might not be used.
Usitegemee njia moja. Watu wa imani wanakaa wanangoja anything can be up.
Don't depend on only one way.
Anything can happen.
People of faith depend for multiples.
Unakaa unaangalia mahali pamoja hivi.
You are only looking at one spot.
Hapa hapa.
Only one spot.
That is why you are failing.
Hapo unashindwa.
Na Mungu kwa sababu hiyo unazuia njia nyingine kutokea.
And because of that, you are stopping other means to come your way.
Kwa sababu watu wanatembea hadi kwenye frustrations.
Because the people walking even with frustrations.
They depend only way. Njia za Mungu ni nyingi.
Wanategemea kitu kimoja tu. God has the multiple ways.
Usijenge imani yako kwenye kitu kimoja. Huna imani wewe.
Don't build your faith on only one thing. You lack faith.
Do you know there is a demon, special demon,
Kuna pepo maalum
to stop your mind to develop a new perspectives?
kuzuia akili yako isipate mitazamo mipya.
You focus in a way, just you say here, here, only, only, only.
Unaweka mtazamo wako kwa jambo moja tu.
Achana na watu, ondoa focus yako na kichwa chako kiondoke kwa watu.
Remove your focus from counting on only certain things.
Nafikiri kama ni Mungu anasema, yaani unaona unategemesha kichwa chako mahali pamoja.
You put your heart on only one place.
Ni tabia ya mtu asiye na imani.
That is a habit of a faithless person.
I mean anything can be used as a means.
Namaanisha chochote kinaweza kutumika kama ni njia.